Yes, yeah. After June 25 demonstration 2024, Ruto aliambiwa yeye si president tena, yeye ni illegitimate, amekuwa impeached. Ni wananchi wenye nchi wamemwambia yeye sio president wao tena. Kwa hivyo ikakuwa Ruto anakaa kwa kiti lakini hana legitimacy. Wase walikuwa na call a resign, like ilikuwa ni hiyo design yenye unapata wase wanasema a resign, Ruto must go. Ilikuwa ina trend on a daily, kila siku Ruto must go, social media zote Ruto must go. Hakuna kitu ingine ilikuwa ina happen, ni calls za Ruto a resign. Akajaribu kila kitu, kidnappings, torture, forced disappearances, akatoga shoot to kill orders zikatoka, lakini hakuna shit yenye ilikuwa ina happen. Wananchi, youths, wazee, wa mama wote walikuwa wanadai Ruto must go. Alafu hii shit haikuwa political, hii movement haikuwa political, ilikuwa one of a kind, haikuwa na viongozi, na mtu yeyote mwenye alikuwa anasimama ati yeye ni kiongozi alikuwa anatupwa nje. So ilikuwa ni Ruto must go daily. Alijaribu kuomba si, hey, buda, simchague tu kiongozi mwe tunaweza ongea naye, lakini wapi, mayouths hawako wanadai, walikuwa tu zao, walikuwa tu wakidai tu Ruto must go. Hapo sasa haikuwa strength yake hiyo shit, hiyo kitu hako anaishikanisha kwa sababu yeye ni politician, yeye siasa anaelewa, lakini mkimwambia Ruto must go bila viongozi ilikuwa tricky. Saa lazima tu angetafuta njia ya kutengeneza, kama mwezi kuwa na kiongozi lazima tu awatengeneze kiongozi. Sasa hii ndio ilikuwa shit yenye ilikuwa watu walikuwa wamekataa mtu kama Raila, who was the known opposition leader, walimkataa. Kwa hivyo behind the scenes opposition iliona opportunity. Opposition ikihusu akina Azimio iliona ka opportunity kakuchukua ile kiti yenye walishindwa na about 200K vote. Waliona kama Ruto anaweza enda, wanaweza pata kitu. Sasa siasa ikaanza kuingia pia. Hii movement imekuwa strong. Akina wase ODM wameanza kusema hii serikali ina lack legitimacy, lakini hiyo si hiyo hata iko kitu kubwa, hiyo hata ikuwa shida. Shida kubwa ilikuwa after Ruto ametoka, nani atakuwa president? After Ruto ametoka, sawa, ameresign, nani atakuwa president? The next in line ilikuwa Gachagua. Huyo alikuwa mwendawazimu. The first 2 years za Ruto presidency, huyu msee alikuwa ameonekana si normal. Alikuwa anachukiwa ni opposition na anachukiwa pia ni wase wenye wako kwa serikali. Huyu msee hakuwa normal. Alikuwa anachukiwa ni watu wa opposition na anachukiwa ni watu wenye wako kwa serikali. Hangekuwa ignored. Sasa ndio Ruto atoke kwa ofisi, lazima Gachagua kwanza angetolewa, kwa sababu Ruto akitoka, Gachagua ndiye angekalia kiti na Gachagua angeua wasee kama siafu, hange resign, hangekalia hiyo kiti halafu resign. Kwa hivyo hiyo gamble hawangechukua, lazima wangedeal na Gachagua. Kunaga kitu mzuri kama opportunity. Opportunity inakujaga ati tukitoa Gachagua, hiyo mlango imefunguka. Hiyo mlango ikifunguka ni opportunity ya mtu mwingine aingie hapo. Kwa hivyo kutoa Gachagua ilikuwa na support pande ya serikali na pande ya opposition. Watu wengine wenye walikuwa bado wana support Ruto walikuwa wanaona opportunity, wanaweza kuwa deputy Gachagua akitoka. Hiyo ndio ilikuwa the first mistake yenye the opposition ilifanya. Ruto alichagua Gachagua kwa sababu hakuwa popular even before, hakuwa likable, alikuwa crude. Lakini hiyo point ya Gachagua kuwa hakuwa anapendwa ni kila mtu, Ruto aliona kama royalty kwake, kwa sababu alikuwa anajua siasa ni mchezo wa visu na unaweza penduka hivi utolewe. Kwa hivyo unachaguaga ule msee mwenye hapendwi, huyo ndio unamweka hapo, kwa sababu sasa uko na security, wasee hawezi taka huyu msee akuwe president. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa pick yenye alimake. Kwa hivyo Gachagua alikuwa royal kwa Ruto, si kwa watu wa Mount Kenya ama viongozi wa Mount Kenya. Especially viongozi wa Mount Kenya wako wanapenda Gachagua from before 2022. Kwa hivyo hapo Ruto kadi yake ya 2022 kuchagua Gachagua kama deputy ilikuwa the right one kwake, kwa sababu huyu msee hakuwa anapendwa. Lakini pia alikuwa anajua after wameimpeach Gachagua walikuwa wanarudi kumimpeach yeye. So ilikuwa ni Ruto must go. Walipoanza process ya kutoa Gachagua ikakuwa kufa dereva kufa makanga. Hiyo ilikuwa notice. Hiyo ni notice yenye Ruto alikuwa anapewa, tukimalizana na Gachagua wewe ndio next. Hii ilikuwa political expression, hii ilikuwa political warning, na president hangekaa tu akae tu chini angoje.
Msee hangekaa chini na ngoje mkuje kummalizia. Lazima angecheza siasa, lazima angebadilisha history iwe siasa. Alikuwa deputy for 10 years, anajua hiyo ofisi, anajua hizo responsibilities, anajua kila kitu constitutionally, anaielewa, anajua loopholes, anajua gaps ziko kwa katiba. Akipromise Gachagua nitakupanga, alikuwa anajua hiyo ofisi, alikuwa anaijua vizuri. Kwa hivyo wakati alikuwa na support hiyo impeachment motion ya Gachagua, of which ali support rate, hakuwa wa kwanza. Wa kwanza walikuwa wabunge kutoka Mount Kenya, hakuwa wa pili, hao walikuwa ni watu kutoka ODM, maybe alikuwa watatu wanne huko.